Kinachotokea Yanga sasa hivi wala hakuna kumlaumu, shida ni viongozi wao wenyewe wakati wa ule usajili. Utakumbuka walikuwa na Joseph Guede hao, kaja kwa muda mfupi akaingia kwenye mfumo, anafunga goli kadha za kutosha. Dirisha linakuja, viongozi wanamleta Baleke, wanamleta Prince Mpumelelo Dube kwa pressure tu za ushabiki, tumtoe mchezaji hapa aende akatrend, kitu ambacho sasa hivi kinampa tabu kocha Miguel Gamondi hata kupangilia timu yake muda wote. Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji, kocha unaona kama bado anatafuta mtu sahihi na timu iko kwenye mashindano, ni moja eneo lenye shida. Lakini angalia pia baadhi ya maeneo ambayo kocha alikuwa anataka kufanya kazi na watu wanaoamini, watu wameleta watu wao. Sasa hivi tayari vikao vimeanza, baada ya mechi ya jana wamefungiana usiku, wanajadiliana nini cha kufanya. Sasa ukiangalia licha ya hizi shida za suspension ambayo amepata Bacca, ukiangalia baadhi ya wachezaji na pia performance za wachezaji wengine kuporomoka viwango wakina Aziz Ki, lakini wengine tunaweza kusema uchovu wa misimu ya mafanikio. Hiki kipo kwenye football, uchovu wa misimu ya mafanikio. Hawa wamecheza robo finali, wamecheza nusu finali ya shirikisho, wamekuja mpaka sasa hivi wana ule uchovu wa msimu wa mafanikio, tangible success ambao wameifikia pia inawaathiri. Sasa ukiangalia kwa ujumla, kabla ya kumnyoshea kidole Gamondi, angalia usajili waliokuwa wameufanya hapa nyuma kwenye hawa wachezaji tu ambao tumewataja, unagundua ipo shida. Hata Chama wamemleta pale ni interest za viongozi, sio kwamba Gamondi akili yake ilikuwa kwa Chama zaidi. Sasa licha ya Chama tunasema, mimi siwezi kusema Chama acheze vizuri, anacheza vizuri, lakini shida ya Young Africans kabla ya chochote ni usajili wa pressure za viongozi kupeleka kwa timu. Sasa hivi miongoni mwa wachezaji ambao wanaumiza kichwa viongozi wa Yanga ni Baleke pamoja na Dube, na wamepewa nafasi za kucheza lakini hawaperform. Sasa kumbukeni alivyokuwa akicheza Joseph Guede, kulikuwa na sababu gani ya kumwacha Guede ambaye tayari alikuwa kutengeneza mfumo wa timu? Kwa hiyo unagundua Yanga hakuna shida yote zaidi ya viongozi. Lakini sasa hivi timu imeanza kuwa na yenyewe ikicheza watu sasa hivi Yanga Africans sio kwamba wanaiogopa, wanaiheshimu. Kipindi cha nyuma timu zilikuwa zinacheza kama mdoli wa duka, hazitoki kwenye maeneo, zikisubiri tu Yanga icheze. Sasa hivi wakicheza, wakitulia, watu wanacheza. Ndio tunaanza kugundua wana expose back four yao, shida waliokuwa nayo, wana expose ubora wa timu yao, vitu vilivyokuwa. Kwa tatizo la Yanga watakaa vikao na Gamondi na nani, shida ni viongozi waliowaletea wachezaji ambao quality zao ndogo. Matokeo yake kocha wanaanza kumsumbua sasa, kocha anaanza kuhangaika. Tangu msimu umeanza, kocha huyu haijulikani ana kikosi cha kwanza. Hakuna timu duniani inafanya rotation kila eneo kwenye timu. Japo jana kuna nafasi unaweza kusema mwenye Gamondi kwamba namna gani kwenye eneo la back four baada ya kukosa mlinzi kupata majeraha anaingia kiungo mwenye asili ya kiungo mchezeshaji, namzungumzia Sure Boy, baada ya kuona watu kama kina Mkude kwenye benchi.